Nilivyosema, naitwa Ulimwengu. Nyumbani nakoishi ni Kentucky, Louisville. Na kwanza kabisa nimshukuru Mungu kwa ajili ya uongozi wa kanisa, kwa ajili ya nafasi nzuri hii, na pia nishukuru hata kwa ajili ya kanisa. Najua zipo nyumba baadhi wazazi wanaweza wakakubali kumpokea mgeni, ila watoto wakinuna lazima huyo mgeni aondoke. Yesu asifiwe sana. Mimi ninachojua kuja kwangu hapa sio tu kwamba wazee ndo walikubali, ni ushirikiano pamoja na ninyi. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa ajili ya nafasi ya kipekee naihita. Lakini pia namshukuru Mungu sana kwa sababu ya safari yangu. Nilitoka nyumbani ilikuwa siku ya 4 usiku, nikaenda Cleveland, Ohio kwa mkutano pale wa wana wa manabii. Baada ya hapo nikawa nimetoka pale siku ya posho jioni, nikafika hapa siku hiyo hiyo usiku. Namshukuru Mungu sana kwa sababu sikupatwa na tatizo lolote njiani. Sio jambo jepesi kusafiri masaa yote hayo alafu ukarudi ukawa salama. Bwana asifiwe sana. Alafu zikiwa pia kwenye harakati hizi za kuhubiri, unajua shetani anakuwa yuko macho sana. Leo naomba tuzungumzie jambo moja ambalo ni nzuri sana, ambalo linasema ya kwamba tuwe wenye bidii katika kila tendo jema. Nitaenda taratibu sana kiasi kwamba ningetamani kila mmoja apokee basi japo kwa kipande kadogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nisomee hilo andiko ambalo ulisoma na utangulizi ili tuendelee. Methali 8 na 17.
Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma Mithali 8:17, neno linasema hivi: na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Ndivyo lilivyo neno. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba Mungu anawapenda wale wampendao. Lakini swali langu ambalo nilikuwa najiuliza sana wakati wa kulisoma hili andiko, najiuliza kwa nini Mungu asiishie hapo mpaka aongeze bidii yake. Akasema na wale wanitafutao kwa bidii hao ndio watakayemuona. Maana nyingine ni kwamba ukimtafuta tu bila kuwa na bidii kuna uwezekano usimuone. Bwana asifiwe sana. Hajasema wanitafutao tu, amesema wanitafutao kwa bidii hao ndio watakaoniona. Kwa hiyo kama unamtafuta Mungu lakini hakuna bidii, utazunguka sana. Bwana asifiwe sana. Nataka nifafanue kidogo bidii ni nini, kwa sababu ni neno tu ambalo limejifunga eneo moja. Sasa tusipoijua hii bidii ni nini itatusumbua sana. Bidii ni ule moyo wa ziada ama ile nguvu ya ziada unayotumia kufikia lengo fulani. Bwana asifiwe sana. Yaani kuna kitu unahitaji kupata lakini una moyo wa ziada, yaani kwa kutaka kukipata hicho kitu lazima utumie moyo wa ziada. Hiyo ndiyo bidii. Sasa huo moyo wa ziada ndio Mungu anataka tuutumie wakati wa kumtafuta. Bwana asifiwe sana. Tusiishie tu kumtafuta Mungu kwamba tunamtafuta, hapana. Moyo wa ziada, bidii yako iko wapi? Na bidii hatusemagi tu mdomoni kwamba nina bidii, hapana. Bidii inaonekana kwa vitendo, unatenda nini? Kwa hiyo ningeomba jioni ya leo, wakati tunaendelea kuongea maneno haya, nitazungumza vipengele vitano ambavyo ningetamani kila mmoja asubutu tu kujiangalia, mimi je, hapa nina bidii ama ni dhaifu? Bwana asifiwe sana. Mimi hapa kuna bidii kweli ama kuna udhaifu fulani? Na somo linasema kwamba tuwe na bidii katika kila tendo jema. Yaani ninaposema tendo jema, hilo ndilo lengo la Mungu kutuumba sisi. Mungu alituumba sisi ili tutende kila tendo jema. Na katika jambo lolote ambalo unajua kwamba ni jema, uwe na bidii katika kulifanya hilo. Bwana asifiwe sana. Nimesikia wazee wanataka kununua gari. Nitachangia dola 200. Bwana asifiwe sana. Kwa kila tendo jema tuwe tu na bidii. Huo moyo ndio Mungu anasubutu kuangalia. Ni kweli kuna watu Mungu akiwaangalia wanakuja kanisani. Ni kweli wanasubutu kumwabudu, lakini kumekosa jambo moja, bidii. Muulize mwenzako, je, una bidii?
Amesemaje? Yesu asifiwe sana. Bidii katika kila jambo jema, na jambo jema ni jambo ambalo linaleta faida kwako na kwa watu wengine. Sasa ukiwa na bidii katika hayo, utakuta umefanikisha mengi na umesaidia wengi. Hata shetani naye pia anawasaidia watu bidii ya kufanya mabaya. Bwana asifiwe sana. Mimi nakumbuka zamani nilipokuwa mpagani, nilikuwa na uwezo wa kusafiri masaa 16 kwa ajili ya kumfuata mwanamke. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni bidii, ule moyo wa ziada. Natumia mafuta yangu, gari ikiharibika nitatengeneza mimi, oil change nafanya mimi, lakini yote niko na bidii kwa kumtumikia shetani. Bwana asifiwe sana. Sasa swali la kujiuliza, hii bidii ya kumtumikia shetani, je, kwa Mungu ipo? Ndio maana Mungu mara kadhaa unaona alikuja kuwatafuta watu kama akina Sauli, kwa sababu walikuwa na bidii sana kwa shetani. Akajua huyu jamaa nikimleta kwangu atakuwa ni moto. Na ndio mhubiri pekee ambaye aliandika vitabu vingi kwenye Biblia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa Mungu hataki tu uishie kumtafuta, anataka pia aone bidii yako. Kwa hiyo wewe jiulize, katika yote unayofanya kwa ajili ya Mungu, pengine labda mwimbaji, pengine labda mhubiri, pengine labda mchungaji, ila bidii yako iko wapi? Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo bidii ndio tunatamani ionekane. Hiyo bidii tunatamani, yani kila mmoja wetu awe nayo. Naomba nisomee maandiko, some maandiko kidogo. Kumbukumbu la Torati 30 na 19. Naomba hiyo bidii iwe katika kila tendo jema, kwa sababu hilo ndilo lengo la Mungu la kutuumba sisi. Mungu hajamuumba mwanadamu ili atende ubaya. Hapana. Mungu alituumba ili tutende mema. Kumbukumbu la Torati 30 na 19.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunasoma Kumbukumbu la Torati 30 na mstari wake wa 19. Neno linasema hivi: nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana.
Anasemaje? Ndio. Ndio. Ndio.
Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Musa anasema kwamba ninazishuhudia mbingu leo kwamba mbele yako kuna mambo mawili tu. Ndio maana hakunaga njia tatu. Ndio maana mimi ukizungumza mimi ni Mkristo wa kawaida simuonagi kwenye Biblia. Najua kuna aliyeokoka na kuna mpagani, hakuna aliyopo katikati. Labda kwenye gari kuna eneo ya kutia neutral. Lakini kwa Mungu, yani ukiangusha tu mguu kidogo umekuwa wa shetani mara moja. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa anasema kwamba anazishuhudia mbingu na nchi, kwamba mbele yako ni mambo mawili tu, kuna wema na kuna ubaya. Na hapa mimi nasubutu kuongea, tusiwe na bidii katika mabaya, bali katika mema. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bidii zetu zote ziwe tu katika mema. Muulize mwenzako, uko na bidii katika kufanya nini? Amesema mema. Bwana asifiwe sana. Basi nataka tuongee pointi tano hizi ambazo zitakuwa ni pointi ya kwanza ni bidii katika kuishi utakatifu ama kutafuta utakatifu. Pointi ya kwanza ni Mungu anatutaka tuwe na bidii katika kutafuta utakatifu na kuishi utakatifu. Bwana asifiwe sana. Tunapoongea kwa habari ya wokovu, wokovu sio kujiunga na dini. Bwana asifiwe. Wokovu sio kujiunga na dini. Wokovu sio kuitwa mhubiri. Wokovu sio kuwa mwinjilisti. Wokovu sio kuwa mchungaji. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wokovu ni nini sasa? Wokovu ni badiliko. Yaani ulikuwaje na sasa ukoje? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wokovu ni badiliko. Na katika hilo badiliko, kwa sababu mwanadamu alipoumbwa kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27 anasema Mungu akasema tufanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu. Yaani sisi, mimi na wewe tulipoumbwa tulikuwa watakatifu. Kwa sababu hivi Mungu ili hali yeye ni mtakatifu ana uwezo wa kuumba kibaya?
Hata shetani mnamuita shetani leo, naye pia alikuwa ni mtakatifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini baada ya hapo mwanadamu alipoteza nafasi kwa Mungu. Ndio sasa zikaja sheria ambazo zitakazo kurudisha wewe kuwa kama jinsi ulivyokuwa mwanzoni. Sasa kitu cha kwanza, kwa sababu tuliupoteza utakatifu pale Edeni, cha kwanza ni kuutafuta na kuulinda utakatifu.
Amen.
Utakatifu, Mungu ndo anakufanya kuwa mtakatifu, lakini akioanisha na matendo yako ambayo nimeshasema tangu awali ni matendo mema. Bwana asifiwe sana. Matendo yako mema hayo ndiyo ambayo yatakufanya kuwa mtakatifu. Na nasikia pia kuna watu wanasemaga hakuna watakatifu duniani, lakini ukweli ni kwamba hapa duniani wapo na utakatifu unatafutwa. Sasa jambo la kwanza ni tuwe na bidii katika kutafuta utakatifu pamoja na kuchunga. Ninaposema kutafuta, unaweza ukautafuta utakatifu ukaupata, lakini ukakosa kuchunga. Bwana asifiwe sana. Una uwezo wa kutafuta utakatifu ukaupata, ukapandishwa thamani, lakini baadaye, baada ya kumzoea Mungu sana, ukapoteza utakatifu. Kuna watu ambao Mungu aliwainua akawapa nafasi za juu, kama maandiko yalivyosema kwamba nitakuketisha pamoja na wafalme. Baada ya yeye kuwa huko, anatumia fursa hiyo hiyo tena kufanya mabaya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Waliopo kwenye mitandao nafikiri waga wanaona kuna manabii Mungu aliwainua, kuna watumishi wa Mungu Mungu aliwainua akawapa watu wengi, lakini angalia watu ambao wanajaza makanisani ni maiti tu. Bwana asifiwe sana. Kwa nini nasema maiti? Kwa sababu ni kanisa ambalo ni kweli lina watu wengi, ila wa aina gani? Naona pia napendaga hata kuambia wazee wetu wachungaji, usifurahi tu kwa sababu ya wingi wa watu, angalia quality ya watu, aina ya watu ulionao, kwa sababu hata kwenye mipira si wanajaa, lakini wa aina gani? Hata ikiitwa Sombea Wabembe si wanajaa, ila wa aina gani? Ndio maana Yesu pamoja na mizunguko yake yote alipokufa aliacha watu kama 120 tu. Bwana asifiwe sana. Yaani mizunguko yote, kuna wakati walimfuata wengi kijiji kizima, aliposema mkule mwili wangu wakamwacha. Akabaki tena na 12. Akauliza kina Petro, na nyinyi mtaondoka? Petro eti sisi kwako kuna chakula cha kweli. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akahubiri, akahubiri, akahubiri mpaka amekwenda kufa. 120. Sasa jiulize, alibaki nao 120, wengine wote walikwenda wapi? Shughuli sio kuitwa mlokole. Shughuli ni kuishi ulokole. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuitwa mtumishi jambo jepesi sana. Ukitaka unajipanga, ukitaka tu unaanza kuvaa suti tu nzuri mahali fulani, watakuita mtumishi. Ila anayejua siri ya utumishi wake ni mimi mwenyewe. Nikoje? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tufike mahali tuwe ni watu wa kujiuliza, aswa tunapokuwa sisi wenyewe. Yaani unapochukua shuka yako unajifunika mahali fulani, unajiuliza, je, ikitokea tu kwa mfano nikilala mazima hapa itakuwaje? Bwana asifiwe sana. Yaani uko tu unajipa tu kwa mfano, kweli nimeenda kitandani. Kwa sababu tiketi ya kwenda mbinguni sio uliimbaje, ni uliishije utakatifu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tiketi ya kwenda mbinguni kabisa. Watu wengine wanafikiri kuhubiri sana eti ndo hapana. Utakatifu. Hiyo shughuli hiyo itafute, jiulize kila wakati kwamba mimi kweli hapa ninalala, kwa sababu kulala huku, kulala tu kwa kawaida huku ni mfano wa kufa. Ndio maana nasemaga tunapolala kila siku tunafanya mazoezi ya kufa. Bwana asifiwe sana. Mwambie mwenzako kwamba tunafanya mazoezi ya kufa. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukilala unajionaga huko wapi? Hujui? Sasa muulize anayekufa kama anajua kwa wapi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tunapolala tunafanya mazoezi ya kufa. Sasa wewe chukulia tu yasiwe mazoezi ama isiwe mfano kwa kweli. Ndio umelala sasa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Utakatifu huo tutafute kila wakati. Sijasema kwamba tushafikia. Nasema tutafute bado wakati upo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na wapenda wale wafanyao nini? Wale wanipendao. Na kumpenda Mungu hakubakili tu mdomoni, kunaonekana kwa matendo yetu.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anawapenda wale wampendao na wale wamtafutao kwa bidii watamuona. Kipengele cha kwanza ni utakatifu. Unajua wewe mwenyewe, mimi sijui kwamba wewe ukoje na Mungu. Tumetoka huko, watu wengi wamefanya vya kufanya huko kwenye maombi tulikokuwa. Lakini shughuli sio tu kutunenea kwa lugha, shughuli ni je, unauishi utakatifu? Maana hata shetani anena kwa lugha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata shetani anahubiri vizuri sana. Pitia tu hao manabii, manabii wengi sio Mungu anawatumia, ila angalia wanavyojaza watu. Bwana asifiwe sana. Ndio maana mimi nasemaga baraka ya Mungu sio kuwa na vimagari. Baraka ya Mungu ni wewe kubadilika kwenye kile kitu ambacho kilikuwa kinakusumbua, unaenda kwenye kipengele kingine. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Baraka ya Mungu mnasema ni magari kweli? Eti ni nyumba, mtu ameoa. Hapa nasikia kuna watu wanajiuliza, sasa mtumishi umeshaoa ama vipi? Mimi nimeshachumbia tu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo muda si mrefu labda nikija kuwatembelea wakati mwingine nitakuja naye. Bwana asifiwe. Kila mnanishangaza, mnashangilia tu, vya kuona ni vya kawaida hivi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nazungumzia kwa habari ya utakatifu kwamba tufike mahali tutafute sana huo. Mnahitaji pia mpaka andiko hapa nako? Hapana, twende haraka haraka. Ni Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15. Anasema kwamba yeye, Pastor, tutasomea haraka haraka hapo. Petro wa kwanza 1:15. Anasemaje?
Petro wa kwanza 1
Na 15. Waraka wa kwanza yako.
Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 15. Neno linasema hivi: bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote.
Ndio.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bali kama yeye aliyetuita alivyo nani? Na sisi tuweje? Wapi? Mbinguni ama hapa duniani? Kuna watu wengine wanafikiria eti tutakwenda sasa kujifunza kuwa watakatifu huko juu. Neema yenyewe ni hii hapa. Ukikosea kosea tu hapa, eti unakufa eti kwa bahati mbaya ndo tutakuombea eti Mungu akusamehe huko. Hapana, tunadanganyana tu. Tutafute hapa hapa. Bwana sasa. Kwa bidii ya jambo la kwanza kabisa, tuwe na bidii katika kutafuta na kulinda utakatifu. Unaweza ukaupata utakatifu ila ukakosa kuulinda. Ni kama mfano, unaweza kununua gari lako nzuri, ukaanza kutembea tembea nalo ovyo, baadaye ukaenda kugonga. Limeharibika, unahitaji tena lingine. Bwana asifiwe sana. Hivyo hivyo na utakatifu, unaweza ndio ukaupata, ukahubiriwa injili mahali fulani ukabadilika. Kutembea tembea ukabadilika tena. Ndio maana utakatifu unalindwa. Sasa utakatifu unalindwaje? Ndio andika sasa point ya pili.